Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, bila shaka tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ujumbe unafika pale tunapopataraji ufike. Lakini kadhalika, kwanza mimi ni mpongeze ndugu yangu ambaye kwa sasa amekuja kama dai, kwa maana hata lugha alizotumia ni lugha za kiungwana, ni lugha nzuri mashallah, na ndivyo ambavyo dai au mlinganiaji anatakiwa kuwa hivi. Na lau kama wangekuwa wanalingania hivi, shida ingekuwa inatoka wapi? Hakuna shida. Sasa kuna jambo ambalo ndugu yangu hapa amelieleza kutokana na klipu yangu ile ambayo nilioeleza hawa ni mazayuni, lakini kadhalika nikaeleza kwa ufasaha wa hali ya juu ya kwamba katika Qur'ani, ndiyo maneno yangu haya, hakuna aya yoyote au hadithi yoyote inayosema mtu wa maulidi, ieleweke vizuri, mtu wa maulidi alaaniwe. Hakuna aya inayosema hivyo wala hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam
inayosema hivyo, na ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Hakuna aya inayosema mtu wa maulidi alaaniwe wala hadithi inayosema mtu wa maulidi alaaniwe. Hakuna aya au hadithi ya namna hiyo. Hilo ni jambo dhahiri, liko wazi kabisa.
Naam.
Sasa alhamdulillah, ndugu yangu huyu akaleta klipu ya bwana mkubwa Fauzan, klipu ambayo Fauzani anasoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam.
Anasema, aliulizwa swali, je, watu wa bid'a wamelaaniwa?
ورد في الحديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم: من أحدث حدثا أو آوى محدثا فعليه لعنة الله. الحديث. يقول: هل معنى ذلك أن كل مبتدع ملعون؟
نعم، عليه من اللعنة بقدر ما عنده من البدعة.
Mimi nilijua atauliza swali, watu wa maulidi wamelaaniwa? Kumbe watu wa bid'a wamelaaniwa. Allahu akbar. Majibu akajibu bwana mkubwa Fauzan, akajibu anasema ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin.
ورد في الحديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم: من أحدث حدثا أو آوى محدثا فعليه لعنة الله. الحديث.
Akasema yoyote yule ambaye atakayezusha uzushi wa aina yoyote, kwa mujibu wa tafsiri ya hawa ndugu zangu wanatafsiri hivyo, ingawa hii tafsiri ni makosa, ni makosa kabisa kabisa kabisa, kwa sababu hii tanwini iliyokaa hapa tadullu ala tanwii, aina gani ya bid'a ambayo hiyo bid'a ni uzushi tena ulio mbaya zaidi. Watu wa balagha wanaelewa kwamba hii tanwini iliyokaa hapa tadullu ala tanwii, inajulisha aina gani ambayo kwa aina hiyo itakuwa ni bid'atun dalala. Ukisoma balagha wala upati shida na vitu kama hivi, upati shida kabisa katika hali za namna hiyo. Nyinyi mnajua balagha, kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri. Sasa kwa tafsiri, nachukua kwanza tafsiri ya hawa ndugu zangu, alafu nije niweke sawa hapa. Ndugu zangu amechukua haya maneno ya Fauzan na wakachukua hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin wakatafsiri hivi, yani mwenye kuzusha uzushi wa aina yoyote au mtu anayemsaidia mzushi, fa alaihi la'natullah, basi huyo ni juu yake laana za nani?
sallallahu alaihi wasallam,
Sio mlaanini, mwambieni alaniwe. Fa alaihi. Ukisikia fa alaihi sio jukumu lako, hilo ni jukumu la nani? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio jukumu lako kusema alaniwe. Hilo sio jukumu lako. Kwa hiyo hawa ndugu zangu, kitu kinachowasumbua sana ni uelewa. Ndio kitu ambacho nilichokibaini mimi kwao, uelewa ndiyo tatizo, mafuhumu kwao ndiyo tatizo katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Fa alaihi la'natullah, ni juu yake laana za nani? Ndio umepewa amri wewe ulani. Hadithi hii ndio inasema walani watu wa maulidi.
Muislamu Maulidi yaipige vita, maulidi ya ilani na walani wenye kufanya maulidi.
Tuko pale pale ndugu yangu, rudi tena, leta hadithi inayosema inna ashabal maulidi lu'inu, watu wa maulidi wamelaaniwa. Leta hadithi hiyo au aya hiyo ndani ya Qur'an ili mambo yawe sawa sawa biidhnillah. Si ndio hivyo jamani? Klipu yangu ya kwanza nilisema hivyo. Sasa hawakuelewa, wamekuja na maneno ya Fauzani. Fauzani amesoma hadithi ya Bwana Mtume, haina shida hadithi hiyo, lakini sala ni moja, wameielewa hadithi? Hawakuielewa. Fauzani hawajamuelewa. Shida ndio inakuja hapo. Kwa nini nasema Fauzani hawajamuelewa? Sikiliza sasa, hapa mbele akaja maneno, msemaji akawa anasema, Yusuf Diwani, tunataka utupe mwongozo. Umesema kwamba hawa mashekhe wa Burundi ni mazayuni. Je, na Fauzani naye unatuambiaje? Na yeye atakuwa ni zayuni?
Sheikh wetu Yusuf Diwani kutoka Tanzania. Tumesikia mengi mashallah, na tunataka tujuzwe mengi kwa sababu ulimwengu wa leo tunataka tujue haki na batili iko wapi. Nadhani hapa kuna video ya Sheikh Al-Alama Salih Al-Fauzan hafidhahullah raahu, ya kwamba ameulizwa, naona kaulizwa sasa ya kwamba imepokelewa katika hadithi ya Mtume Muhammad juu rehema na amani, kasema Mtume, yoyote atakayefanya bid'a au kumkimbilia mtu wa bid'a, Allah anamlani mtu huyo. Je, ina maana kila mzushi kalaaniwa na Allah? Sheikh alijibu naam. Hasa Sheikh, kabla yani umetumia lugha yani kumninginiza yani Sheikh kutoka Burundi huko, je, tusaidie haya maneno, ukatumia lugha kusema kuna yani Mayahudi wa Kizayuni, na huyu Sheikh naye pia ni Myahudi au vipi? Naam Sheikh.
Sasa hapa hawa ndugu zangu wamechanganyikiwa na hili neno kwamba yoyote atakayezusha uzushi wa wao wanasema yote atakayefanya, lakini hadithi haikusema atakayefanya. Manake yoyote atakayezusha uzushi wa aina yoyote, ili neno yoyote ndio linawachanganya maskini, wanachanganyikiwa. Huyu Fauzani ni mwana wa chuoni na Fauzani ana maarifa makubwa. Kwa hiyo panahitaji pia watu wenye maarifa makubwa kuyaelewa maneno makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mnanielewa vizuri? Naam. Ukiwa wewe maarifa yako madogo, usijipampanike katika maneno makubwa, ni hatari sana upande wako katika hali za namna hiyo. Si maneno yangu, atasema mwenyewe Fauzani haya maneno. Haya maneno atasema mwenyewe Fauzani, usijipampanike, maneno makubwa huyawezi, ndio maana yake. Tunakwenda sawa? Naam. Sasa katika hali ya namna hiyo akawa anasema kwamba aliulizwa Fauzani. Baada ya kuulizwa akaulizwa, je, mtu anayefanya uzushi kwa mujibu wake anavyosema, au atakayeenda kwa mzushi, basi ni juu yake laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Fauzani, ina maana katika hali ya namna hiyo anaambiwa Fauzani, ina maana kwa hadithi hii sasa, je, watu wote wa bid'a wamelaaniwa? Fauzani akasema naam, wamelaaniwa kwa laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio walaanini. Unaelewa kitu hapo? Wamelaaniwa. Kwanza hadithi inaonyesha ni aina za uzushi wa aina gani, na atakuja kueleza yeye mwenyewe Fauzani hapa katika swala hilo. Pili, ina hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin inaonyesha laana hizo ni kwa nani? Mwenyezi Mungu. Sio jukumu lako wewe kuwalani watu, wala sio jukumu lako wewe kuamrisha watu wawalani watu wengine, kama alivyosema huyu bwana. Msikilize hapa anavolani watu wa Maulid. Kwanza amefanya takhsis, kawahusisha watu wa Maulidi.
Muislam, maulidi yaipige vita, maulidi ya ilani na walani wenye kufanya maulidi.
Narudi pale pale, wapi hadithi watu wa Maulidi wamelaaniwa? Haipo aya, haipo hadithi. Zitaletwa hadithi za namna hii, hata kuzielewa maskini hawazielewi. Hawa ni kuwahurumia tu ndugu zangu hawa katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa ndugu zangu, hebu twende vizuri kabisa. Kwa kuwa ndugu yetu huyu yeye kajibu kwa maktaa ya Fauzani, kwa maana klipu ya Sheikh Fauzani, basi na mimi namjibu kwa klipu hiyo hiyo ya Fauzani huyo huyo. Fauzani Aliulizwa pia sala zima la masala ya bid'a, nitamtambuaje mtu wa bid'a? Sikiliza majibu ya Fauzani namna alivyojibu.
نعم.
أحسن الله إليكم صاحب الفضيلة. وهذا سائل يقول: ما هي الصفات التي أعرف بها أهل البدع حتى أتجنبهم؟
مخالفة السنة، تعرف بها أهل البدع مخالفتهم للسنة.
Anasema utamfahamu mtu wa bid'a pale ambapo anapokhalifu sunna za Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Ala, kumbe kuna mtu ambaye inawezekana akafanya bid'a ikawa la tukhalifu sunnata, ikawa haikhalifu sunna za Bwana Mtume Muhammadin Fauzani anajua hivyo, ndio maana nikasema hawa ndugu zangu shida yao ni katika uelewa.
sallallahu alaihi wasallam.
Hata aliposema Fauzani ya kwamba akasoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad hakukusudia hicho kinachoitwa bid'a kwamba zote kabisa, hakukusudia hivyo.
sallallahu alaihi wasallam,
Na ukitaka kujua kama hakukusudia hivyo, hebu msikilize mwenyewe huyo huyo Fauzani katika hali ifuatayo. Msikilize hapa.
أحسن الله إليكم سماحة الشيخ. يقول السائل: قال بعض الناس: من ابتدع بدعة واحدة فهو مبتدع ضال، هل هذا صحيح؟ ومتى يبدع الشخص؟ وجزاكم الله خيرا.
البدعة ما ليس له دليل من الكتاب والسنة. البدعة هي العمل الذي ليس عليه دليل من كتاب الله ولا من سنة رسوله.
Huyu bwana yeye aliuliza swali, je, mtu anapozusha bid'a moja tu, je, huyo mtu ni katika watu ambao waliofanya bid'a iliyopotea na wanaitwa wazushi? Huyu bwana ameuliza swali la namna hiyo. Sikiliza maneno aliyojibu Fauzani.
البدعة ما ليس له دليل من الكتاب والسنة. البدعة هي العمل الذي ليس عليه دليل من كتاب الله ولا من سنة رسوله.
Sasa kwanza anajaribu kwanza kuifafanua bid'a ili watu wajue. Anasema bid'a ni jambo ambalo linalofanywa halipo hilo jambo katika Qur'ani wala halipo hilo jambo katika sunna ya Bwana Mtume Muhammadin Sasa twende vizuri tu jamani, katika Maulidun Nabii Muhammadin ambaye huyu bwana yeye anaamrisha watu wa maulidi walaaniwe kwa kuwataja watu wa, angalia hatari ya hawa watu.
sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam,
Anasema katika hali za namna hiyo, kwa maana tukija kutazama maulidi ni nini kwa mujibu wa watu tunaofanya maulid, maulid ni majlisul ilmi wa dhikri min adduati laula fudhatan duru hayati almustafa.
Sallallahu alayhi.
Manake ni kikazi ambacho watu wanakaa wanapeana ilmu za aina mbalimbali, wanasoma matayasara min alquran, lakini kadhalika wanapeana mauidha, wanamswalia Bwana Mtume Muhammad na kusoma sira ya Bwana Mtume Muhammadin kwenye Qur'ani na Sunna vimo hivi havimo?
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi Vimo.
Sasa Fauzani anazungumzia bid'a ni ile ambayo haimo kabisa katika Qur'ani na wala haimo katika sunna za Bwana Mtume Muhammad. Ndio maneno ya Bwana mkubwa Saleh Fauzan, ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa. Ndio maana nikasema maneno makubwa yanahitaji watu wenye akili kubwa katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Haya. Na vile vile akasoma maneno ya Bwana Mtume Muhammadin akasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu.
sallallahu alayhi wasallam,
Unaona maneno haya?
كما قال صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
Anasema yoyote atakayezusha katika dini ya Allah mambo ambayo hayamo, hayatokani na dini yenyewe, hayo ni yake mwenyewe. Maana yake mafhumul mukhalafa, atakayezusha yale ambayo yamo, haina shida hiyo. Salih Fauzani anasema hivyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hii klipu ambayo umeileta ndugu yangu ni kwamba hukuielewa tu Fauzani anakusudia nini. Fauzani yuko safi kabisa, shida ni moja, ni kwamba maneno ya hawa wanavyoni na Baadhi ya mashekhe ambao wenye mihemko huwa hawaelewi maneno ya wanavyuoni wanasema nini. Ndio shida iko hapo. Mtu anahemkwa tu. Kwa nini? Kwa sababu kasikia fa alaihi la'natullah. Wewe umepewa wapi jukumu la kulani watu? Nani kakupa jukumu hilo la kulani watu? Hiyo ni automatically kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na sisi tulimjibu jamaa baada ya kusema, ya kutaja dhahiri watu wa maulidi. Wakati ile swala la maulidi ni swala lenye ikhtilafu za wanavyuoni wakubwa wakubwa. Kuna wengine wanasema halifai, wengine wanasema linafaa, na kanuni za kisheria zinajulikana. La yunkaru almukhtalafu fi, hakipingwi kitu ambacho kina ikhtilafu za wana wa vioni. Ni kila mmoja pale alipotosheka na hoja hizo akae hapo. Ndivyo inavyokuwa katika hali ya aina moja au nyingine. Sio, mnanielewa vizuri? Wewe umetosheka na hoja haifai, kaa kwenye hoja yako hiyo. Mwingine katosheka na hoja inafaa, mwache akae katika hali za namna hiyo. Na ukitaka kulijua swala hilo kama hakuna tatizo katika hali za namna hiyo, msikilize bwana mkubwa anasemaje katika hali ya namna hiyo.
وفي رواية: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
Yaani yoyote yule ambaye atakayezusha katika jambo ambalo ndani yetu hakuna amri yetu. Sasa katika maulidi hakuna amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema faqra'u ma tayassara minal, ni amri ya nani hiyo? Katika maulidi watu wanamswalia Mtume, Mwenyezi Mungu anasema nini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alayhi ya ayyuhalladhina amanu sallu. Amri ya nani hiyo? Ipo haipo? Fauzani amesema vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kasema vizuri. Shida iko wapi? Tatizo uelewa tu ndugu zanguni. Na kwa kuwa mlikuja kwa klipu, tutajibu kwa klipu hivyo hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie katika kitu ambacho kinachoshangaza. Huyu bwana anasema na bid'a inakuwa katika masala ya ibadat. Katika bid'a anasema inakuwa katika masala ya kiibada. Hiyo ndio nini? Bid'a. Ikiwa kama watu wanaofanya bid'a zote kama kwa mujibu wa hawa wanavyoelewa walaaniwe, basi pia katika Makka na Madina na wao inatakiwa wafanyeje? Msikilize bwana mkubwa Uthaymeen, yeye anasemaje katika sala zima lile la dua ya khatmil Qur'ani katika sala ya tarawehe? Anasemaje? Msikilize huyu bwana mkubwa.
أيضا يقول: ما الدليل على دعاء ختم القرآن في التراويح، وهل من الأفضل المداومة على ذلك أو تركه أحيانا؟
ليس هناك دليل على الدعاء الذي يكون عند انتهاء القرآن في صلاة التراويح، فإن ذلك لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن أصحابه فيما أعلم. وغاية ما ورد في ذلك ما يذكر عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه كان إذا ختم القرآن جمع أهله ودعا. أما أن يكون ذلك في قيام الليل في التراويح فلا أعلم ذلك، ولكن جرت عادة الناس اليوم على أن يختموا أو على أن يقرأوا هذا الدعاء بعد انتهاء القرآن، فمن تابع إمامه في ذلك فلا حرج عليه. أما أن يفعله هو بنفسه فإن الذي أرى أن لا يفعله، لأن شيئا لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن أصحابه لا ينبغي لنا أن نفعله. ولو أن الإمام جعل آخر القرآن في صلاة الوتر وقنت فيهم بعد انتهاء القرآن بنية أنه للقنوت لكان ذلك طيبا. والمهم أنه لم يرد عن النبي عليه الصلاة والسلام ولا عن أصحابه أنهم كانوا يختمون القرآن بهذا الدعاء في صلاة التراويح، وما لم يرد فلا ريب أن الأفضل تركه وعدم القيام به، لكن متابعة الإمام فيه أولى من مخالفته والخروج من المسجد بلا شك. وقد كان الإمام أحمد رحمه الله يرى أن القنوت في صلاة الفجر بدعة وليس بسنة، ومع هذا يقول: إذا تم بقانت في صلاة الفجر فليتابعه وليؤمن على دعائه. وهذا دليل على أن السلف والأئمة يرون أن الموافقة في أمر لم يتبين فيه معصية الله ورسوله، وإنما هو ميدان للاجتهاد، فإن الائتلاف عليه أولى من المخالفة.
Anasema haina asili katika Qur'an wala katika Sunna, hawakufanya sahaba, kufanya mtume wala hawakufanya masahaba wa bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini cha ajabu sasa, angalia kinachochekesha. Msikilize bwana mkubwa huyu Uthaymeen anasemaje. Mwisho anasema kwamba lakini hiyo ni katika jambo ambalo ni bid'a, ni limezushwa, lakini ni bid'a nzuri, haina shida, acha watu waendelee kufanya dua ya khatmi al-Qur'an katika sala ya tarawih. Unaona maajabu haya? Sasa kwa mujibu huo, ikiwa bid'a zote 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 kabisa watu walaaniwe, tunaanza kuwalaani hawa wanaosali katika msikiti wa Maka na Madina katika hali za namna hiyo. Sasa hii ni hatari jamani. Haya, na huyu ambaye alosema haina tatizo na yeye alaaniwe kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, ndio iwe hivyo. Jamani, tueleweni haya maneno ya wanavyuoni, yaani maneno makubwa yanataka akili kubwa. Sasa yale maneno nilosema kwamba bwana mkubwa huyu Fauzani ameeleza hakukusudia bid'a zote. Sikiliza maneno yake haya, anasema nini hapa?
والبدعة إنما تكون في العبادات، ولا تكون البدعة في العادات كالثياب والمراكب والمباني، هذه بدعة لغوية لكن ليست شرعية.
Haya, angalia vichekesho sasa. Anakuja Fauzani anasema, jamani, pamoja na hayo yote ambayo mmeyasikia, naomba muwe makini katika jambo moja. Bid'a haiwi katika maswala ya ada, yani kanuni waliojiwekea watu au kawaida waliojiwekea watu, haiwi bid'a hapo. Akasema kama vile majengo, mtu kujenga majengo, kuvaa mavazi ya aina mbalimbali, lakini kadhalika madaris, kufungua mavyuo na mfano hayo. Cha ajabu, sikiliza, anasema hii ni bid'atul lughawiyya. Huyo Fauzani kwa matamshi yake, msikilize mwenyewe, anasema hii ni bid'atun lughawiyya, maanake ni bid'a ya kilugha.
والبدعة إنما تكون في العبادات، ولا تكون البدعة في العادات كالثياب والمراكب والمباني، وهذه بدعة لغوية لكن ليست شرعية.
Lakini kimatendo haina shida, kisheria haina shida. Kwa hiyo Fauzani kumbe anajua kabisa kuna bid'a ya kilugha, lakini kimatendo haina shida. Ndivyo ilivyo katika maulidi, ni bid'a ya kilugha, kimatendo haina shida, kama alivyosema Fauzani katika hali ya namna hii. Shida iko wapi ndugu zanguni? Mbona mambo mepesi tu haya? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, huyo ndo Fauzani, mwamba huyu. Mwamba huyu. Maneno makubwa yanahitaji akili kubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kituko ni hiki hapa, na anasema bid'a inakuwa katika ibadat. Haya, tazama watu katika swala ya tarawih, ndani ya ibada kabisa wamezusha hapo hapo. Unasemaje hapo? Jamani, mnapaelewa hapa? Yani kama kizunguzungu hivi eh? Jamani, ndugu zanguni mashekhe katika ardhi ya Burundi, tutulizeni akili, tusikurupuke. Tusikurupuke. Yaani kukurupuka ni hatari sana jamani. Tusikurupuke. Maneno ya Fauzani yako safi kabisa, hayana shida hata kidogo. Wewe tu umeshindwa kuelewa ndugu zangu katika hali ya aina moja au nyingine. Sikiliza sasa maneno ya Fauzani, anasema wale ambao wanaoijua bid'a, sio kila mtu tukiolela olela tu anaweza kukurupuka. Anasema ni wanawavioni ndio anaweza wakasema hili ni bid'a, hili silo bid'a.
والذين يعرفون البدع ويحددونها هم العلماء، هم العلماء يحكمون بالبدعة عن دليل وعن معرفة. أما طلبة العلم والمبتدئون والعوام ليس لهم حق في أن يحكموا على الناس بأنهم مبتدعة وأنهم مخالفون من غير علم.
Ndio maana nikasema akili kubwa inahitaji watu wakubwa. Maarifa makubwa inahitaji akili kubwa. Fauzani anasema maneno makubwa, hivyo kuyaelewa yanahitaji akili kubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri?
Naam.
Haya, sikiliza anasemaje? Anasema mtu akiwa ni mwanafunzi au akawa sio mwana wa ilmu, sio mwana wa chuoni. Nikisema sio mwana wa chuoni, maana yake kuna grade ufikie ndio uitwe mwana wa chuoni.
Sio kukurupuka kurupuka tu umekaa pale na kataasisi kako fulani, kagenge fulani vya ukataasisi fulani, tayari wewe ni mwana wa chuoni. Wana wa chuoni hauji hivyo mzee. Sasa anasema ikiwa we si mwana wa chuoni, ikiwa wewe ni mwanafunzi, usijiingize katika kuambia watu ile bid'a ile bid'a. Sio jukumu lako, hilo ni jukumu la wana wa vioni. Sikiliza Fauzani mwenyewe anasema nini katika hali ya namna moja. Msikilize Fauzani huyu.
والذين يعرفون البدع ويحددونها هم العلماء، هم العلماء يحكمون بالبدعة عن دليل وعن معرفة. أما طلبة العلم والمبتدئون والعوام ليس لهم حق في أن يحكموا على الناس بأنهم مبتدعة وأنهم مخالفون من غير علم.
Tena akasema kabisa wenye haki ya kusema hivyo ni wana wa vioni, lakini wanafunzi na wale ambao wanaojifunza, yani kwa maana wanaoanza kusoma, lakini kadhalika na awam, kwa maana watu wote. Awam ni watu ambao mtu anaweza kuwa akasoma vijuzu vyake viwili, vikaratasi viwili vya kitabu tayari, naye anasema hawana haki ya kumwita mtu fulani yule mzushi, hawana haki hiyo. Haya ni maneno anasema nani? Fauzani, kwamba hawana haki ya kumwita mtu yule mzushi kwa sababu wewe huna dalili ya Qur'ani, huna dalili ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wenye haki ya kuyafanya hayo ni wana wa vioni. Sasa wale ndugu zangu pale katika ardhi ya Burundi, hebu tusemeni kweli, wamefikia daraja ya wana wa vioni wale?
Hapana.
Basi waache haya mambo. Fauzani ndo anasema maneno haya, si maneno yangu. Kwa kuwa mlijibu kwa makta na sisi tunajibu kwa makta. Sawa, mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na akasema kabisa na hawa ambao wanaowaitaita watu wa bid'a wakati ilmu yenyewe hawana, au wamemkhalifu Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad Kwa hiyo ni hatari sana ndugu zangu katika hali za namna hiyo.
sallallahu alayhi wasallam.
Fauzani amemaliza kazi kabisa. Mimi niwaambie tu ndugu zangu, klipu uliotoa ya bwana mkubwa Fauzani ni nzuri sana mashallah, lakini maskini ninachokuhurumia tu ndugu zanguni, hamjaielewa Fauzani alikusudia nini. Ndio kaweka mwenyewe sawa haya majambo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Na mwisho kabisa anakuja anasema bid'a nazo zimehtilafiana. Kuna bid'a kubwa, kuna bid'a ya katikati ya wastani, na kuna bid'a ndogo.
والبدع تختلف، منها بدعة كبيرة وبدعة صغيرة وبدعة متوسطة حسب المخالفات، ليست البدع على نوع واحد.
Sasa ni bid'a gani ambayo watu walaniwe na ni bid'a gani ambayo watu wasilaniwe? Unaona kama ni hatari. Fauzani huyo ujue. We mzee upo eh? Huyo ni nani? Fauzani. Shekhe wao huyo. Anawaambia msikurupuke, ndio maana yake Fauzani anasema. Na mbele anasema na bid'a haipo katika aina moja. Yale maneno nilosema hadathan kwa maana inakusudiwa kwa maana aina za ndio hizi sasa anakuja kuziweka wazi mwenyewe kabisa. Someni balagha jamani. Ukisoma balagha unakuwa mtu makini katika maneno ya Mwenyezi Mungu, unakuwa makini katika maneno ya Mtume, unakuwa makini katika maneno ya wana wa vioni. Tunakwenda sawa jamani? Na anasema asitokee mtu akahukumu hukumu watu bid'a, watu wazushi, watu kadha. Isipokuwa awe mtu mwenye ilmu sahihi kabisa ya kujua Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad Fauzani huyo.
sallallahu alaihi wasallam.
ولكن لا يحكم على الشخص أنه مبتدع إلا عالم بالكتاب والسنة. فالترامي والتراشق بالبدعة من غير علم ومن غير معرفة هذا خطر عظيم.
Na akasema kadhalika kuwatuhumu tuhumu watu katika swala la uzushi bila ya ilmu, bila ya maarifa ni hatari kubwa hiyo. Hatari kubwa sana hiyo. Unajitengeneza kwa Mwenyezi Mungu hatari mbaya. Kama huyo analani watu, isipothibiti hiyo laana, si inarudi kwake? Si hatari? Fauzani alikuwa anayajua haya, ndio maana akaweka wazi katika hali za namna hiyo. Bwana mkubwa Fauzani hapa anasema, aliulizwa swali, je, ile kumpa mtu salamu mtu wa bid'a, je, inafaa kumpa salamu au vipi katika hali za namna hiyo?
هل يجوز إلقاء السلام على اتباع المبتدع إن كانوا يتعصبون له؟ وهل يجوز هجرهم؟
أول شيء يجب نحدد البدعة ما هي، لأن الناس كثير من طلاب من المنتسبين لطلب العلم الآن كل من خالفهم بشيء قالوا أنت مبتدع، لأنهم ما يعرفون ما هي البدعة. لازم نحدد البدعة، لأن كثير من المنتسبين لطلب العلم الآن يطلقون البدع على أشياء ليست بدع،
Akajibu Fauzani anasema kwanza inatakiwa ijulikane bid'a ni nini, kwa sababu sasa hivi kuna genge la watu wengi ambao wao wanaingia katika kujifunza, kwa maana wanafunzi wao wamekuwa wananasibisha vitu ambavyo sio bid'a, wao wanavipa hukumu ya bid'a na wanawanasibisha watu kuwa ni mubtadiina wakati hawana hukumu ya kuwa mubtadiina. Maneno ya Fauzani anasema katika hali ya, kwa hiyo lazima ijulikane vizuri katika hali za namna hiyo. Anatoa tahadhari Fauzani, anasema hawa wanawapa hapa tu yule mubtadi yule kadha, hawa ni watu hatari sana, ni watu hatari sana, kwa sababu wanachukua vitu ambavyo sio bid'a, wao wanavipandikiza kuwa ni bid'a katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari sana ndugu zanguni. Tasema tena watu hao hawajui bid'a ni nini. Lazima ifikie wakati wajue kwanza bid'a, wajulishwe kwanza bid'a ni nini, na wawe tayari kujua. Unajua kuna majitu ikisikia bid'a lenye lishatengeneza uozo katika kichwa chake. Haiko hivyo mzee. Fauzani anakataa haya mambo. Usikurupuke kuwapa watu red card. We nani?
لأنهم ما يعرفون ما هي البدعة. لازم نحدد البدعة، لأن كثير من المنتسبين لطلب العلم الآن يطلقون البدع على أشياء ليست بدع.
Watu wengi ambao wanaotafuta ilmu hivi sasa wanawatupia watu bid'a au wanavipa vitu bid'a wakati sivyo kabisa, wala haviingii kabisa katika sala la bid'a. Hatari sana. Eti watu wakusanyike wanasoma Qur'an, wanamswalia Bwana Mtume, hiyo ni bid'atun dalala. Lazima Fauzani aseme maneno haya, lazima aseme kwa kuna watu wanawapa watu bid'a ambazo hazimo.
Sahihi. Sio mchezo.
Na mbele anasema na kila wale yule ambaye atakayewakhalifu wao katika jambo wanamwita mubtadi, yule mzushi.
وكل من خالفهم في شيء قالوا أنت مبتدع.
Yani wakiikhtilafiana naye katika jambo, mzushi. Kumbe Fauzani anajua kuna ikhtilafu katika dini. Wewe inawezekana ukaelewa hadithi hivi na mwanachuoni mwingine akaelewa vingine. Anajua Fauzani hayo yapo. Sasa anasema hawa watu sifa yao, kila yule ambaye watakayeikhtilafiana naye wanamwambia mubtadi, mzushi yule. Anasema hii ni katika vitu ambavyo haikubaliki na haifai, haijuzu kisheria kuwapa watu bid'a wakati wasokuwa nao katika hali za namna hiyo.
هذا ما يصلح ولا يجوز، هذا ما يصلح ولا يجوز.
Kwa hiyo wewe unaelani watu, we ndugu yangu, badilika. Msikilize Sheikh wako Fauzan, badilika. Huo sio utaratibu wa dini ya Kiislamu. Wewe huna fursa ya kumlani mtu yoyote katika dunia hii. Hiyo fa alaihi laanatullah, hiyo ni jukumu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda alaihi imekuwa ni ismu fi'li al-amri hapa inaamrisha wala nini? Hata pale Mwenyezi Mungu aliposema wala na laana za watu wote, sio kwamba ndio kitu kiamka laana fulani laana fulani. Maana yake ni automatically Mwenyezi Mungu mwenyewe kajalia kwa idadi ya watu wote. Ndio ilivyo katika hali za namna hiyo. Wallahi ukisoma balagha shekhe utapata mambo mazuri sana, lakini balagha ikikupita ndo mambo yanakuja kama haya. Hawezi kuelewa maneno, wallahi huwezi kuelewa maneno, hatari sana. Na mbele anasema bid'a ni kuzusha kitu katika dini ambacho hakikuwepo katika hiyo dini, yani hakitokani na dini yenyewe.
البدعة هي إحداث شيء في الدين لم يكن منه.
Sasa kusoma Qur'ani inatokana na nini? Kumswalia Mtume inatokana na nini? Kupeana mauidha inatokana na nini? Fauzani, kwa mujibu huu tufanyeni sana maulidi ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Imekwisha hiyo insha Allah. Na hata ikitokea kweli labda mtu ni mubtadi, ni mzushi, sikiliza haya maneno. Fauzani anasema wajibu wako wewe ni kufanyaje? Kumlaani au wajibu wako ni kufanya nini?
والمبتدع تجب مناصحته ودعوته إلى الله، تخويفه بالله.
Fauzani anasema ikitokea mtu kweli ni mzushi, wajibu wako wewe ni kumnasihi, sio mara moja, sio mara mbili. Kazi yako wewe ni kwenda kumnasihi huyo mtu, sio kumlaani. Maneno ya Fauzani hayo, sio ni kumnasihi, mpe nasaha, Ndiyo maana yake katika hali ya aina moja au nyingine, na umlinganie kwa Mwenyezi Mungu na umfanye amuogope, amhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kumlani watu wote wawalani.
Kumlani.
Haipo hiyo, haipo kabisa. Fauzani anasema hiyo hapana, ni kumlingania yule mtu na kumpa na kumhofisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya aina moja au nyingine. Fauzani ni mtu makini sana, maneno yake makubwa sana, yanahitaji akili kubwa sana ili kufahamu yaliyosemwa na Fauzani katika hali ya aina moja au nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.